Uhali gani mpenzi mtazamaji wa BVP ambaye kila siku tukikuletea habari mbalimbali, na leo tunaichambua nyimbo ya msanii maarufu kutoka kwenye eneo kubwa linalozalisha mziki mzuri Afrika na Tanzania kwa ujumla, ambao ni WCB Wasafi. Mbosso amedondosha kitu kipya ambacho ni kizuri kwa wale wazee wa mahaba. Msanii huyu Mbosso ambaye tunamfahamu ni hodari katika mtungo za mahaba, na leo katutengenezea nyimbo nzuri sana ambayo ameiachia muda si mrefu sana. Nyimbo hii imebeba uhusika mwingi sana, maakta walioigiza humu ndani kama kumtafuta uhusika wameushika vizuri, na yeye mwenyewe halikadhalika usiri sio kutekwa na jimama hilo kimahaba. Maana hii imekuwa kama kawaida, unaweza kumtafuta mtu halafu simpate, kumbe ametekwa kimahaba. Tumeona Mbosso ameweza kuenea kwenye beseni kama mtoto akitumia chuchu kunywa maziwa, alikadhalika mambo mbalimbali akifanyiwa, na hii imekuwa ni udhaifu kwa wanaume wengi. Mbosso kafikisha ujumbe kwa wale tunaotekwa kimahaba mazito, mapenzi ya Tanga. Hakika Mbosso na wengi wote waliweza kufanikisha jambo hili katika kutoa muziki mzuri, muziki wa mahaba ambao umeweza kukonga mioyo ya wanaafrika nzima. Hakika Mbosso amefanya kitu kizuri sana. Congratulations director ambaye ameweza kuandika script hii na akaweka kuweza kupanga uhusika. Hii imekuwa ni nzuri sana. Tunaweza kumuona mganga alivyokuwa akifanya vitu vyake. Kwa kweli hii inahitaji kupongezwa zaidi. Mbosso kweli ni msanii mkubwa, ameweza kufanya kitu kizuri kizuri sana. Anahitaji pongezi, pongezi na congratulations kwa wote waliweza kufanya, na ujumla WCB wote waliweza kutoa kitu kama hichi. Basi sisi tunaendelea kuenjoy na nyimbo nzuri. Hongera sana. Tumeweza kuiangalia hapa Mbosso akiwa chumbani akichokonolewa masikio kimahaba, na hii kweli tumeweza kuona. Unajua, unapokuwa ndani na mwanamke akikufanyia vitu vizuri vizuri kama masaji nini, na mwanamke mzuri, hakika unaweza ukasahau mji, ukasahau mambo yote. Wengine wanafeli sana hata kufanya shughuli, wanasema bwana amebweteka kwenye mapenzi. Lakini hii tunaona kwamba ni udhaifu wa kila mwanaume anapokutana na vitu vizuri kama hivi. Wengi tutajifunza, na wanawake mmeona hichi kitu kama hichi, mnaweza mkajifunza. Si mpaka muende kwa waganga kimahaba nini, hapana. Leo Mbosso anatafutwa, anatafutwa kila kona, anatafutwa kwa kutumia mabango, lakini hajatekwa Mbosso wala hajakamatwa na jambazi lolote, ila Mbosso katekwa na mdudu wa mahaba. Mtamtafuta kwa waganga, na yeye anawaambia msinitafute kwa waganga, ila tu nimetekwa kimahaba.